Hello guys and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Safara Gathimiti manze. Na nakuambia guys, mwili ya Betty Bayo imefikishwa pale KU Referral Hospital manze. Na tunaona watu wanasema alikuwa na bwana wawili Kanyari na Tash manze. Na it's very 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 emotional vile Kanyari wamelia wakiona Tash manze. Hawa watu wenye wanasemekana ndio walikuwa bwana ya Betty Bayo manze, na kuambia wamelia sana. Kanyari kwanza wakishukisha hiyo mwili pale KU Referral, Kanyari amelia sana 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 sana. Tash naye amelia sana sana sana. Inamaanisha walikuwa wamempenda sana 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 guys. Nakwambia mambo iko namna hiyo, mwili yake imeshafika KU Referral. Kanyari, I believe it seems like hata kama Kanyari walikuwa wamekosana na yeye manzi, alikuwa anampenda sana sana sana. Kanyari nakwambia amelia kulia vile ameona Betty Bayo akiingizwa pale KU Referral. We kweli alikuwa anampenda, hata kama walikuwa wameachanaga, walikuwa wanalea watoto pamoja. Ujue kitu moja, Betty Bayo na Kanyari walikuwa wamepataga watoto wawili, walikuwa na Sky Victor na kakijana kanaitwa Dani. So Kanyari amelia sana, amelia sana, haja believe that Betty Bayo ameenda, haja believe. Unajua jana walikuwa wanaona ni kama it was just like a prank, hawakuwa wakiamini, lakini vile ameona Nissan ya JCM imembeba, kwa sababu Nissan ya JCM ndio imemtoa pale Kenyatta Mochari ikampeleka mpaka KU Referral ile yenye inakuwaga Thika Road huko. Vile ameona tu ameshukishwa kwa hiyo ambulance ya JCM na kuambia amelia. Kanyari amelia sana manze, mpaka Tash wamelia, wamelia sana manze. Ni kumaanisha walikuwa wanampenda kwa sana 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 guys. Nakwambia bado tutazidi kuwapea update vile zinaenda, but hivyo ndivyo kuko. Betty Bayo amefikishwa pale KU Referral, amefikishwa pale KU Referral. Both Kanyari ako huko, Tasha ako huko, watoto wake wako huko, akina Shiro GP wako huko, wasanii wote wa gospel wako huko, wako huko ku encourage familia. Nakwambia watu wamelia, KU, watu wamelia kulia, akina Shiro wa GP, akina Royce Kim, Akina Jane Muthoni, hao watu wote hawaamini that Betty Bayo ameenda. Kwanza kama kuna mtu haja believe ni the one and only Kanyari. Kanyari aliamkia mochari asubuhi na mapema. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufika huko, aka make sure Betty Bayo mwili yake imetengenezwa vizuri, imekuwa well prepared, imetengenezwa vile inafaa. Aka make sure ameingizwa kwa hiyo ambulance ya JCM. Na hivyo ndivyo bado update tunazidi kukupatia update vile zinazidi kutokea. Hivyo ndivyo update ziko. So Betty Bayo ako hapo KU Referral, na leo kuanzia saa 1, unaona kuanzia leo saa 1 hivi, saa moja, saa moja, saa moja ndio rambi rambi zake na matanga itaanza pale officially pale Blue Springs Hotel, kwenye wasanii wanapatana na mafans na familia yake wakiprepare mazishi. Meanwhile bado tunazidi kuwajulisha vile mambo inazidi kuendelea, mambo iko namna hiyo, tuko live bila chenga, tunazidi kuwapatia update vile ziko. But Kanyari manzee amegongwa sana na hiyo pigo. Kanyari amegongwa sana. Unajua Betty Bayo alikuwa amemzalia watoto wawili. Hata kama alikuwa ameolewa na mtu mwingine, inaonekana Kanyari alikuwa anampenda kwa sana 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 sana. Kanyari alikuwa anapenda Betty Bayo sana. Ungecheki hata kama walikuwa wamedivorce, walikuwa wanapendana sana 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 sana. Juu hata kuna time ulikuwa unaona watoto wanakuja kutembelea Kanyari kwake home. Lakini sasa kitu hata imestua watu. Na respect moja tunafaa tupee Kanyari wakiwa na Tash. Hawa ni wanaume wako wanafaa wapewe respect sana, kwa sababu ni kitu ijawahi onekana, ni kitu ijawahi onekana. Two men ati ex na the latest husband wanasikizana, wamesikizanishwa na bibi. Hawa watu wanaonyesha they are mature sana. Hawa sasa ni mature kwa sababu hakuna vitu wametoa, wote wana act, wameonyesha maturity ya high level. Wako na maturity sana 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 sana, kwa sababu wewe unajua vizuri sana mkiachana, mwanaume huku Kenya akiachana na bibi yake hata shindani riagi, hareagi watoto.
Yani anakatigi stori za bibi kabisa wakiachana. Lakini Kanyari wakiona Tash, huyu latest husband wa Betty Bayo, imagine mpaka hata kama walikuwa wasikizani, hawa si walikuwa wanapatana wanakurania meza moja manzee. Kanyari anamwambia mimi ndio nilikuwa mzee wa Betty Bayo, na huyu anamwambia mimi ndio latest, na wanarea watoto manzee. Hawa jamaa wanafaa wapewe maua yao manzee, kwa sababu wameshow a lot of maturity, maturity, maturity. Hata huku kwa mochari manzee, unaona vile hawa si wana coordinate pamoja, wako kimoja, hawana ugomvi, hawana vita. Unajua kwa matanga zingine unaonaga mtu akipass sasa ma ex na the latest wanaanzaga vita, wanaanza kupigana, wanapigania mali, wanapigania watoto nini nini, lakini Kanyari wakiona Tash wameonyesha respect sana, wameonyesha kitu baka inatuma watu wastuke sana nao, kwa sababu these people hawapigani, yani wanaonyesha maturity, wanasupport wale watoto, Wanasupport bado Betty Bayo akiwa amekufa. Yani hawa si manze wanafaa wapewe respect sana sana sana. Hawa watu wanafaa wapewe respect, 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 respect ya hali ya juu manze. So hivyo ndivyo mambo iko. Betty Bayo amefika mochari manze, lakini kuna vitu zingine nazo zinazidi kutokea huku kwa hii matanga manze. Tunaona mtu kama vile Chokora wa Kanairo, Chokora wa Nairobi, sijui nini amefanya. Chokora wa Kanairo naye watu wamempiga mawe, watu wamemsukumia mawe hapa online. Unajua Kanairo, Chokora wa Kanairo yeye kazi yake naye ni kushinda akienda akipost post. Kama jana niliona alikuwa mochari, akatoka hapo akaenda kwa Kanyari, akashoot mother in law, akashoot. Watu wamekasirika wanampiga mawe pale mazee. Nakwambia hivyo ndivyo mambo iko, tunazidi kukupea updates vile zinazidi kuendelea manze. Updates zinaenda namna hiyo namna hiyo. Betty ameshafikishwa KU Referral mazee, na mwili yake imereceiviwa very poa sana, na wasanii wote wako hapa. Kama unataka kumuona, watu wanaingia wanakubalishiwa kuingia kumuona. Kama unataka kumuona manze, unaingia unakubalishiwa kumuona manze manze manze. So mimi nitazidi kuwapatia updates vile zinazidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi kutokea. Update lazima niwapatie kama kawaida vile mambo iko. Hivyo ndivyo mambo iko kuanzia kufikia sasa. Na nikiwaripotia hapa mimi ni the one and only Gathimiti, Gathimiti mwenyewe. Post kama jana niliona alikuwa mochari, akatoka hapo akaenda kwa Kanyari, akashoot mother in law, akashoot. Watu wamekasirika wanampiga mawe pale mazee. Nakwambia hivyo ndivyo mambo iko, tunazidi kukupea updates vile zinazidi kuendelea manze. Updates zinaenda namna hiyo namna hiyo. Betty ameshafikishwa KU Referral mazee, na mwili yake imereceiviwa very poa sana, na wasanii wote wako hapa. Kama unataka kumuona, watu wanaingia wanakubalishiwa kuingia kumuona. Kama unataka kumuona manze, unaingia unakubalishiwa kumuona manze manze manze. So mimi nitazidi kuwapatia updates vile zinazidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi kutokea. Update lazima niwapatie kama kawaida vile mambo iko. Hivyo ndivyo mambo iko kuanzia kufikia sasa. Na nikiwaripotia hapa mimi ni the one and only Gathimiti, Gathimiti mwenyewe.